Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuwa ameandika ujumbe akiwasihi watu jamani, maisha bana yalivyo, mambo ya shida yanayowapata wanadamu yana tabia ya kuwakutanisha au matatizo yana tabia ya kukutanisha watu ambao uliwadharau. Wale watu ambao ulikuwa unaona hawana maana, na siku moja utapata shida, utakuja kuwakumbuka na kusema kwamba Hamisa Mobetto, nasikiaga wewe una dawa ya kitu fulani. Hamisa Mobetto, nasikia wewe unaweza kunisaidia kufika sehemu fulani. Lakini yule mtu huyo huyo ambaye unaenda kumwomba msaada, mwanzoni ulimdharau na ukamwona hana maana yoyote kwako, ukampotezea. Ila sasa Hamisa nakukumbusha jamani, ipo siku utapata shida, utanikumbuka mimi ambaye mwanzoni ulikuwa unanichukulia mtu wa ziada tu nisiyekuwa na umuhimu wowote kwako. Kwa hiyo inabidi tuishi kwa kuheshimiana, kwa sababu wanakwambia kila mmoja huwa ana kitu kwenye maisha yake. Usimchukulie poa kila mtu ambaye unamuona wewe huyu hana msaada wowote, hata kama ni mtoto mdogo ana kitu ambacho ipo siku atakuja kukusaidia. Kwa hiyo tuishi kwa kuheshimiana. Bado kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi, wasema kwamba hujawahi kukosea, uko very true, yaani wewe ni mkweli kabisa. Asema Madam Mobetto, mbunifu kweli kweli. Wewe kwenye kupande wa kuvaa na kupendeza na kupa zote kabisa. Asema siku hizi Mobetto anavaa kiheshima kweli kweli hadi raha. Kila nguo anayovaa inampendeza. Kwa siku hizi ameshaamua kubadilisha mtindo na mfumo wa kuvaa nguo. Kwa kidogo anavaa nguo za kujistiri. Kwa hiyo yale manguo mengine yale ya zamani yote unakuta tu yashaga yatunza. Unajua mara nyingi hawa wasanii kuona wamerudia nguo huwa ni mara chache sana. Yaani ukimwona karudia nguo fulani hivi, ili useme kwamba ishawahi kuivaa mwezi fulani uliopita, huwa ni mara chache. Mara nyingi nguo wanavaga mpya mpya tu wanabadilisha, lakini zile za zamani kuziona inakuwa ni kipengele. Wasema nakupenda jamani, wewe mrembo Hamisa, nakupenda kweli kweli. Wasema kwamba nakupenda, my favorite Hamisa Mobetto. Akaandika Kifaransa hapa, anasema kwamba I love you so much my star. Wasema kwamba fine girl, true, simuongea ukweli kabisa. Watu tunajisahau, hatuna upendo wa dhati tena. Tunabaki kumuona mtu fulani mwenye kitu ndo anathaminiwa. So, jamani, Mobetto ni moja tu Tanzania, smart and beautiful, ni mrembo kweli kweli. Wasema kwamba honey, so cute. Asante kwa hilo lepish, bali lina uzito sana na ukweli tele. Wasema Kevin wako ole wako uje umtese dada yetu. Walai utatamani TZ ipate tetemeko la ardhi na tufe wote. Hatutaki kusikia dada yetu akilia na mito, akilia na mito ndani amejifungia kwa sababu yako. Wasema good advice Hamisa kabisa, bebi wangu nakupenda kweli kweli. Wasema beautiful woman, wasema kweli kabisa. Wasema kwamba shauri yako mheshimu kila mtu, acha dharau, rafiki waheshimu, watu wote wanaokupenda waheshimu, acha dharau, usiishi kwa kujikuta wewe ni bora kuliko wenzako. Kweli dada, umeongea ukweli, umeongea kumaliza yote. Wasema kwamba ukweli usiopingika. Wasema kwamba wewe mwanadada nakukubali sana. Ofisi handbag kama ya Hamisa, karibuni kwenye peji yetu. Wasema my beautiful Misa, I love you. Wasema kwamba ukweli kabisa ni kitu kizuri, maana watu wengine wanaishigi kama vile wao ndo wametengeneza dunia. Wasema kwamba ila wewe dada nakupenda sana kwa kweli, hauna mpinzani kwa sasa, mama lao. Wasema Micha ni mjuli. Wasema kwamba Kevin, umepata mwanamke, umejitafuta na hatimaye umejipata. Mwanamke ndo huyu sasa, watu wengi wanatamani kuwa naye, ila bahati imekuangukia wewe. Hii ni bahati ya mtende, umepata mwanamke ambaye ni mrembo kwelikweli wa kuvutia. Wasema kwamba sawa tajiri mrembo na genius, mpambanaji kwelikweli. Wasema baby, wewe ni zaidi ya jini. Wasema pia anasoma comments, tuweze kujuana. Wasema kwamba asante Hamisa kwa kufanya nije kwenye Afro Africa. Baada dada ni mpole mnyenyekevu. Mungu naomba mpatie mbingu na ardhi dada huyu mzuri na kupenda kwelikweli, Hamisa Mobetto. Huyu hapa kaandika Kifaransa, anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba welcome to our home Hamisa.
Karibu nyumbani kwetu Hamisa. Wanasema kwamba you look so good in black mama, unaonekana vizuri kweli kweli, kumevalia nguo zako nyeusi hizo Hamisa Mobetto. Wasema jibu kwako Redina. Wasema kwamba haya jamani, Madam Boss, kichuna changu na kupenda kweli kweli. A woman in black. Wasema kwamba umependeza. Wasema kwamba ya TZ. Wasema kwamba jamani, you are so hot, ni mrembo alafu huna hata makuu, nakupenda sana Hamisa wangu. Wasema kwamba basi inatosha mama, umezidisha kupendeza kipenzi, tupumzishe kidogo. Wasema katoto kazuri sana haka, au nyewe mnakaonaje jamani wadau? Haswa kuwa makini mno. Wasema you can say that again malikia wangu. Wow, umependeza sana Hamisa, black is a good dress for you. Nguo nyeusi ni nzuri sana kwako. Wasema ujumbe mahususi kabisa huu, kivutio cha taifa, iko wazi, hiyo ni ukweli usiopingika ulichokiandika Hamisa Mobetto. Wasema pendeza sana da. Ndio hivyo sasa, kuweni makini aisee, First Lady wa Blow in Law ndio kashasema. Wasema kwamba Mrs Kevin, nitafutie hata shemeji na mimi huko, mwanaume wa kudeti naye. Wasema nikikuwa mkubwa nataka niwe kama wewe Hamisa. Asema kwamba on point mrembo wetu, mashallah umependeza kweli kweli. Wasema kwamba tena mama wawili nakupenda sana. Wasema kwamba umependeza mwenyewe. Mara pap anadeti, mimi napata nafasi ya kudeti na Hamisa. Mimi mbona sina shida na sidharau watu. Mungu anisaidie nimpate Hamisa kwa njia yoyote ile. Wasema kwamba Hamisa kweli, nimepitia mitihani kuhusu waja, hii dunia ina watu wa ajabu kweli kweli, lakini sasa hivi naona kila moja yuko upande wangu baada ya kupitia changamoto nyingi kweli kweli. Sio makini tu, na nidhamu pia inahitajika. Kwa nini uendelee kuwa single au kuwa na mtu asiye sahihi jamani, wakati wanaume wapo wenye kujielewa na ambao wako sahihi? Kwa kweli ukiondoa vivutio vingine vya TZ, Mobetto na yeye pia ni kingeongeza tu kwenye miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia na Tanzania. Wasema nakupenda tu, ndio kitu pekee ninachokijua mimi. Wasema kwamba Hamisa, Mungu hamtupi mja wake. Nakupenda sana, nakupenda ulivyo bond, umebeba jina lako na vizuri sana. Ala kusimamie kipenzi changu, nakupenda Hamisa wangu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani, weka comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa na vile zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo cha na kibrace. Ciao.